Mwenyewe.
Yeremia.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 8.
Yeremia 17:5 inasema,
Yeremia 15, 17 mstari wa 5 inasema,
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Hilo ni jambo la Mungu anazungumza. Iko laana juu ya maisha ya mwanadamu anayetegemea mwanadamu mwenzake, maisha anayoyaishi,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Hii endelea.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana,
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakapotokea mema,
hataona hata kidogo yatakapotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
atakaa jangwani palipo ukame,
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Lazima hapo, kama wewe ni mwanasiolojia, unaanza kuchambua kwamba mtu wa maisha ya kutegemea mwanadamu amelaniwa. Biblia inazungumza juu ya kitabu cha Kumbukumbu. Kitabu cha Kumbukumbu kinabeba baraka za utii na laana za uasi. Mwanadamu anapotoka juu ya renki ya kumtegemea Mungu, maisha yake yanasimama katika laana, wala hatakuwa na mtu wa kumsaidia. Maana laana ni sehemu ya mwanadamu kuondolewa kwenye mazingira ya uhuru, kwenye mazingira ya unafuu, kwenye mazingira ya neema. Anaanza kuishi mazingira ya shida, ambayo hayo mazingira yatamtenga na Mungu. Laana humtenga mwanadamu na Mungu, maana ameyaasi maisha ya Bwana. Lakini neno la Bwana linamwijia Yeremia katika ule mstari unaofuata, amebarikiwa mtu yule. Endelea kusoma.
ambaye Bwana ni tumaini lake,
Ameweka tumaini lake mbele za Mungu,
maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo.
Hakuna shida wakati wa hali yote, maana uko karibu, mizizi yake imelanda, imefata maji. Iwe ni wakati wa kiangazi, ule mti utaendelea kuchanua. Iwe ni wakati wa nini, ule mti utaendelea kuchanua. Ina maana gani? Mwanadamu anapotoka juu ya kumtegemea mtu, akirudi kumtegemea Mungu, haijalishi ni wakati wa njaa, Mungu atasimama mbele zake. Haijalishi ni wakati wa mateso, Bwana atakuwa pamoja naye. Haijalishi ni juu ya magonjwa, Mungu ataitika na kuona. Akimwambia Bwana, Mungu anaitika, maana ameokoka, amebadilisha njia, ametoka kwenye mabaya, linakuwa tumaini lake ni Mungu. Ni jioni ya leo, wewe uliyeokoka, nipende kukwambia maisha yako hayafanani tena na mtu asiyeokoka, maana unazo baraka. Ningekuwa mimi ningejifurahisha nikaona Bwana ni mwema. Maana ameyaona maisha ya dhiki, watu wanateseka, watu wanaumia, watu hawana msaada, wamewategemea waganga, wala hawajaona uhuru, wanategemea miungu yao, wala hawajaona uzima. Acha nikwambie leo, unapoweka tumaini juu ya Mungu, unamuona Mungu wakati wa shida. Bwana anasimama, Bwana anasimama, Bwana anasimama, analeta maisha amani. Bwana anasimama kuondoa kwenye mabaya. Bwana anasimama, anakuleta kwenye uzuri. Umekuwa baraka. Baraka ni Mazingira ya maisha ya mwanadamu kuondolewa kwenye uhitaji kuletwa kwenye unafuu. Alikuwa ana basikeli, unamwona anapata basikeli. Alikuwa na simu ndogo za kuvunja chawa, utamwona amepata smartphone, maana amesimama katika baraka ya Bwana. Hataona ukiwa, hata wakati wa kutokuwa na fedha, yeye atakuwa ni mtu aliye na fedha. Hata wakati wa nini, yeye atakuwa ni mtu aliye na amani, maana Bwana yuko pamoja na yeye, maana Bwana amesimama juu yake, atabadilisha, atasimama juu ndani ya njia zake. Yeye amejengwa na ametengenezwa. Piga vigelegele, maana Yesu akipenda ameleta kwa maisha yako. Yeah. Endelea kusoma msomaji.
Bali jani lake litakuwa bichi,
Jani lake litakuwa bichi,
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
wala hautaacha kuzaa matunda.
wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana tusaidie.
Amen.
Nabii Yeremia anayaona ya wokovu ni maisha ya kutolewa kwenye hatari. Haijalishi watu wamekuloga sana, haijalishi watu wamekutega dawa, haijalishi watu wamekutengenezea sumu, haijalishi watu wamekuumbia vikosi vya namna yote vya kuvunja maisha yako, hilo halipo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunayo sikukuu, tunashangilia habari za mwanaume Kristo anayezaliwa. Yeye amekuja kuwa mkombozi wa maisha ya wanadamu, ili mwanadamu akimwamini yeye lazima aone maisha yake yanabadilishwa. Mimi nilitoka kwenye mateso, wana wa Mungu, mpaka leo natembea kifua mbele. Bwana tusaidie. Lengo langu lilikuwa ni kutafuta tu dawa za kuwazuilia wachawi, yaani mchawi asipite kwangu. Lakini hayo yote nikwambia, ukitaka sasa maisha yako yaharibike, anza kuangalia maisha ya kutafuta dawa, utaona maisha yatakavyokuwa mabaya, maana ile nguvu huvutana. Watapita kama wanapitaga, lakini wakija siku moja wakakuta kuna ulinzi unaowazuilia, wanaanza kusema huyu anatuona, kwa nini ametuwekea kizibo hapa tusipite? Wanaanza kukutafutia njia namna yote. Kwa hiyo maisha ya kutoka kwenye ibada za kutegemea mwanadamu, ogopa kulaniwa, ogopa kuishi maisha ya mateso. Lakini unapochukua hatua mbele za Kristo, unaweka wokovu wako kubadilika, unaleta njia ya amani, maisha yako yanajengwa na Mungu. Mkutano huu usitoke vivi hivi. Maisha yako hakikisha kwamba Mungu unatembea pamoja naye. Hakikisha kwamba maisha yako unatembea na Mungu kama ipasavyo. Tukamuunge mkono Yeremia. Funua kitabu kingine mahali hapo. Warumi 1:16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema,
Biblia inasemaje?
kwa maana sionei haya Injili,
Mtumishi wa Mungu anazungumza, kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie,
kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza
kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
na kwa Myunani pia.
Endelea mstari wa 17.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
toka imani hata imani,
toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki ni mtu anayekaa chini ya mahusiano ya kila siku na Mungu. Wakati wote ametengeneza njia, wakati wote na ibada mbele za Mungu, wakati wote anamtafuta Bwana. Mtu huyu anaonekana kuwa mwenye haki. Mwenye haki ataishi kwa imani. Imani ni kuamini Mungu yupo. Imani kuamini Bwana Ni kuamini Mungu hashindwi, hata kama kwamba ni maneno mazito magumu namna gani yapo, lakini mtu anapoamini Mungu anajitukuza katika maisha yake. Hataishi kwa mashaka, hataishi kwa uoga, maana tumaini lake ni Bwana. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anazungumza maisha ya kuokoka, haionei hii injili ya Bwana, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Akaona kwa sababu yeye alikuwa ni Farisayo. Maneno ya Mafarisayo walikuwa ni wapinzani wa dini ya Kristo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni mtu alitesaye kanisa, anaishi maisha ya matatizo na dhambi. Lakini baada ya kuwa amelipokea neno la Kristo, analisifu, anasifu injili. Injili ni njema, haoni ubaya kwenye injili. Sivyo kama watu wa leo tunaposimama kuhubiri, wanasema watu hao wamechanganyikiwa, watu hao wamelewa, wamekosa la kuzungumza. Acha nikwambie, injili inaleta amani, injili inaleta uzima. Kuwepo mahali hapa, hata kama kwamba mtu ana Mungu, maisha anayoyaishi ni mazuri kwa sababu ya wamchao Bwana. Wanaposimama kusema na Mungu, huu mji unakwenda kuona amani. Haijalishi ndani ya kijiji hiki watu wanakufa kama nini, wanapokwenda kuomba wamchao Mungu, unaona amani inatokea, maisha yanabadilika, watu wanaanza kuishi kwa furaha kwa sababu ya wale wamchao. Wamchao wana sifa mbele za Bwana, wamchao wana sifa mbele za Mungu. Maisha yao yanasababisha watu wenye dhambi waishi kwa kiburi, ni kwa sababu ya wokovu. Waliookoka duniani, wanaompenda Bwana, wanaotafuta maisha yao na Mungu, hao ndio wanaleta amani. Natamani kusema katika kijiji cha Kayenze, acha tuzungumze, Roho wa Bwana anaililia Kayenze, maana Kayenze inaumia. Watu wamechukia neno, wanasikia wanalikimbia, wala ufahamu upo ndani mwao kwa sababu ya wokovu. Ninawatia moyo waliookoka ndani ya kijiji cha Kayenze, jengeni umoja wa kumtafuta Bwana, endeleeni kumwinua Mungu. Iko siku wale watu watatoka kwenye dhambi zao kama nyinyi mlivyotoka kwenye dhambi zenu. Mungu atakumbuka kijiji cha Kayenze na kilio chenu, watu wataokolewa, watu wataokolewa, watu watamwona Bwana, watu watapenda utafuta uso wa Mungu. Roho wa Bwana anaililia Kayenze, maana watu wamekengeuka, watu wamepotea. Ni jioni njema, Mungu anahitaji kuachia baraka juu ya watu wamtafutao. Mungu anazungumza juu ya Zaburi 10, juu ya Zaburi ya 16 mstari wa 3 wa kwamba watakatifu walioko duniani ni bora, maana hao Mungu amependezwa nao. Anahitaji kuona watakatifu. Mungu anaona watakatifu kuwa ni bora duniani. Hao ndio amewachagua, hao ndio ameweka tumaini kwao, hao ni mboni ya jicho la Bwana. Mtu akiweka mishale hawawezi wakaumia, na kila silaha itakayoinuka juu yao haiwezi kufanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yao utahesabika kuwa ni mkosa. Mungu atahukumu matendo ya wanadamu wenye uovu. Mungu atainua maisha ya wamchao Bwana na wapigao kelele mbele za Bwana kwa ajili ya nchi yao, kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya kijiji chao. Mungu atawasikia wachungaji, wainjilisti, walimu na watia roho ya upole, mkajaliane na kupendana. Kayenze tunasema itaokoka, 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 itaokoka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima turudi mbele za Mungu. Maisha hayo usipoyaishi, mateso yatakutandika. Mateso yatakutandika. Jamani, niwapeleke kwenye pointi moja alafu niwaache. Kuna pointi za mtu aliyeamini maisha yake yakoje. Nisomee Mithali sura ile ya 10 mstari wa 27. Soma uone.
Mithali sura ya 10.
Ile ni faida ya mtu anaye amini Bwana na kumcha Bwana. Soma.
Mithali 10:27 inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu,
Hebu piga kelele. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Ningelikuwa mimi ningeruka. Kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Yaani unamwona mtu aliye katika Mungu, hata kama kwamba siku zake zimekaribia kuisha, Mungu anaongeza siku. Kazi ya Mungu anachomoa miaka kwa watu wasiomwamini, anaongeza siku kwa mtu wa Mungu amchaye. Endelea hapo kusoma Biblia yake.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo wamchao Bwana, hata kama kwamba siku zake au miaka yake 70, 80 ana nguvu, hata kama zikiisha, Mungu anachomoa kwa jamaa moja lisilomcha Mungu, siku zake zinafupika, unasikia anakufa. Kuna watu wanakufa badala ya watakatifu. Bwana atusaidie.
Amen.
Magena hapo anajitandika, anakufa ng'a, mtakatifu anaendelea kuishi. Bwana tusaidie. Hebu soma, ingia kwenye laana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30. Hiyo ni laana.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30
Biblia inasemaje?
inasema
Biblia inasema ni laana. Sasa hiyo acha sikiliza hiyo laana.
utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Utaposa mme, utaposa mke na mme mwingine atalala naye. Kwa hiyo haijalishi ukikataa kumwabudu Mungu. Wa mama wanaozuiliwa kuokoka kijiji cha Kayenze, Shia Kigete, ongeza, ongeza, ongeza. Hata kama ulikuwa unakwenda kwa kujificha ficha, nenda live wajue kabisa ile ni laana. Utaposa mke na bwana wengine watashiriki naye, maana umepigwa laana ya kutoamini. Hebu endelea hapo chini.
Utajenga nyumba usikae.
Utajenga nyumba usikae,
Utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
utalima vyakula lakini hautavila.
31.
Hapo hapo yatosha. Hiyo ni laana ya watu wasiomcha. Naamini humu wana mazingira mazuri, kijiji hiki ni kizuri, wanalima mpunga kila wakati, kiangazi wanalima, masika wanalima, sasa hivi wanavuna mpunga. Lakini angalia maisha yale walio nayo. Watajenga nyumba, Biblia inasema hawatalala. Watapanda mizabibu hawataila, lakini mwenye haki siku zake zinaongezwa. Bwana watie nguvu.